Wasanii, punguzeni podcast. Na hii ndo reason nawaambia daily, Nyashinski atazidi kuwa msanii mkubwa hapa Nairobi kushinda wasanii wengi. Hamuonagi Nyashinski kila mahali. Yaani ni sad sana. Siku hizi wasanii ako kwa hii podcast, ako kwa hii podcast, na ni podcast za ufala. Tuambianeni ukweli. Unajua mtu kama Chris Brown, msanii ule sahi bado anatamba tamba. Ile podcast nishaimuona ni Drink Champs, naitwa hivyo, but hiyo podcast ni ya wanamziki, ni ya maartist. Hiyo podcast Drink Champs, if I'm not wrong, hawataleta msanii leo, kesho walete daktari wa mifupa. Wanadealingi strictly na wasanii. Nilisemaga nataka kuanza kuinterview wasanii. Hey, mapodcaster wengine wivu. Tawapigia hiyo story siku ingine hadi wakaanza kufikiria vile wataniekea sumu. Ni sad but hiyo si story ya leo. So, wasanii, punguzeni podcast. Wasanii, na nikiongeanga hizi story mnasema naonea wasanii wetu, na ni ukweli. Mmetuchosha na story zenyu za life kwa mapodcast. Huko podcast mnaendanga tu kujiaibisha. Na narudia, si podcast za wasanii. Wacheni hizi podcast watu wengine, content creators. Wacheni ama podcaster watulete watu wa maana na watu wa ufala, lakini nyinyi wacheni podcast, haiwaongezei value. Niambieni msanii mmoja sahi ule anatamba kwa hii world na ako kwa podcast kila saa. Msanii umeenda kwa podcast unalia, unatuambia juu ya familia yako, unatuambia sijui ulikuwa chokora for what? Wasanii wa Kenya hawapendi kufanya marketing, hawapendi kutoa do. Na unajua hata kama mnanichukia, hizi ni facts. Wasanii wengi nawaambia career yao haingii 2027 na mziki yao haiendi mahali because ya hizi ufala. The other day nilikuwa naona ule msanii wa ni Gordon Clant. Gordon Clant inaitwa hiyo group inaitwa Gordon Clant. Anabishana na mafans. Sijui ati yeye mafans wanamwambia bro, uko too much kwa internet, umetupostia picha kadhaa. Yaani unatu update vitu hazituhusu, na huo msanii bado anabishana na mafans. Uzito ya msanii ni kuwa mysterious. Wasanii mnalia kwa podcast daily. Mi kuanzia leo nikiona msanii kwa podcast ni msanii wa ufala. Muliona Peter Okoye? Hii ni kitu nishasema. Mi nafurahi vitu Peter anasema ni vitu nilikuwa nishasema. Peter Okoye alikuwaga na issue. Story ya Peter Okoye ni sad. Napenda vile wa Nigeria wamesimama naye. Na history ya Peter Okoye inaingiana na hiyo video nimetoka kupost about kuwa tu mtu mzuri. Fanya vitu mzuri, hata ukifanya vitu mzuri in private, sawa, watu watasimama na wewe na God atasimama na wewe. Jude alikuwa anafanya vitu mbaya in private, lakini imekuja kwa mwanga na tukajua ni mtu wa ufala. Peter Okoye alikuanga na issue, hakukimbia kwa podcast, hakukimbia kwa podcast. Ye ni msanii na I think ndo maana hata God ana bless huo msee. Ngoma yake I Can't Look Away ni kali, ni kali. Kitu moja ndawaambia, sijui kama mtaagree na mimi, lakini nasema sauti ya Peter kuna venye ni unique na amemanage kuadapt na sound ya sahi. Brother yake bado tu anaimba tu same, but mnafaa kujua ni mtu mashada na mastarehe mingi, na alikuwa tu mtu mbaya. Sauti ya brother yake, hata ukisikia hiyo ngoma brother yake ametoa, hai sound ati extraordinary, ina sound tu zile ngoma zake za kitambo. Sauti yake kuna venye ameshindwa kuadapt na sound ya sahi. Peter ame manage. Ukisikia hizo ngoma anatoa, nawaambia, unajua mimi nilikuwa naangalia ama bro wawili, Before Peter akuja na history yake, narudi kwa point. But kuna kitu tu nilikuwa naona kwa Peter ni different. Kuwa mtu mzuri ni poa. Huyu kijana alikuwa tu anakaa different. Kuna venye alikuwa na move, ako na energy fulani, na sahii tumejua ni kwa nini. Ni mtu mpoa. So point yangu ni Peter alikuwa na issue. Na hii kitu nishasema, tukirudi kwa video zangu za nyuma nikikataza wasanii juu ya podcast, niliongea juu ya hii kitu. Peter alikuwa na issue. Alifanya nini? Alichukua simu yake akaeka hapo mbele, akaongea, akamaliza, akazima simu. Sahii mkiangalia Peter amepata views ngapi kwa hiyo ngoma yake? Peter amepata subscribers wangapi kwa channel yake ya YouTube? Peter amepata followers wangapi kwa Instagram? Na Peter amepata fans wangapi around the world? Amesustain energy yake na amekaa nayo hapo. Ndo Nyashinski anawapigianga, nawambianga Nyashinski mziki yake haitoki hapa Nairobi, si msanii ataenda kufanya wonders, lakini amemanage kushikilia energy yake hivi. Podcast zingine mnaenda, mahost ni wangesede. We msanii, hata wewe jiulize, uko na principles gani kwa hii life? Unajua msanii nini watu tu fua, auamini kitu. Podcast zingine mnaenda, mnajua hii podcast iko na mangesede, unaenda bado huko kupeleka energy yako huko, unaenda kupatia hao watu wa podcast views, inakusaidiaje? Wasanii wengi hapa Kenya hawajui kujimarket, hawajui kuangalia brand yao, hawajui kusustain energy yao, na hiyo ndo kitu inafanyaga as an artist unasonga. Wewe umeblessiwa na God ufike hapo, mbona unaenda kukana wangesedi? Mi nauliza tu, sina ubaya, si ndio? Si God ndo amekubless as an artist, mbona unaenda kupeleka energy yako kwa wangesedi? Wasanii wachaneni na podcast, fanyeni kazi. Mnaongea sana kwa podcast, lakini ikifika pale pa kutoa mziki mnashindwa. Hiyo ni kitu moja sad sana. Podcast zingine mnaenda ni za watu hata wa believe in God. Hii ni reality tu nasema. Podcast ngapi mnaendanga na mnajua huyu msee believe in God, unapeleka energy yako huko. Nyashinski atazidi kutawala na atazidi kucontrol hii game, atazidi kuwa the highest paid artist hapa Nairobi. Endorsement ngapi huyo msee anakuanga nazo? Ni nani ashaifanya show kama ya Nyashinski hapa Kenya peke yake hivi, one man, bila kuinvolve wasanii wa kutrend, wasanii wa ufala ufala? Yani huyu msee ana moving na energy fulani, na ni because haumonagi kila mahali. Diamond alikuwa anaongea about hiyo issue the other day. Sijui ilikuwanga nini ya Zuchu, ni kitu yao hao ndo wamepanga about msanii kuonekana kila mahali. Angalieni wasanii wa TZ wanakuanga na hiyo kitu, na ndo maana wasanii wa TZ wana trend sana na wanashikilia industry ya Kenya kwa vitu mingi because hu move kama master. Wasanii wa TZ pali mtawaona wakifanyiwa interview wametoka event, yani inakaa kiPDG, watu wa media yeye hapo wanamuuliza maswali mbili tatu, zingine ataona taki kujibu, awarushie mkono aende kista. Lakini we msanii leo uko kwa hii podcast umetuambia story yako, mamako vile alikulea, oh nini nini, haya umemaliza. Kesho uko kwa ile podcast tena unatuambia story yako. Ai, usanii imewashinda. Mi nawaambia kuanzia saa hii, nikiona msanii yoyote kwa podcast, usanii imemshinda. Ndo maana Scar Mkalishada, sawa, ameingia podcasting na hiyo podcasting bado imemshinda. Wasanii mnataka kuongea sana, lakini ile kazi mnafaa kufanya mnashindwa, ni kutoa mziki. Hizi podcast za Kenya ni za ufedule, hata hazisaidii wasanii. Wale wasanii nawaona kwa podcast Zile si za mziki majuu ni wale wasanii old school, narudia kabisa kabisa kabisa. Endeni muangalie, lakini wasanii fresh new hamwaoni. Ni lini Drink Champs, inaitwa hivyo if I'm not wrong, imehost content creator ule anafanya content zile azigusani na mziki? Ni lini Drink Champs imehost pastor? Tuambia nini tu ukweli, unanipata? Ni lini Drink Champs imehost politician? Yet tukiongea ukweli, industry ya majuu ndo industry inakuanga imeset pace, unanipata? Kwa industry zote huku around the world, hakuna industry inalipa kama majuu. Hakuna wasanii wameona success kama musicians, kama wasanii wa majuu wamepata opportunities kubwa kubwa, but huwaonagi kila mahali. Sa ile Kanye alianza kufanya mainterview mingi sana, Kanye alikuwa ameingia kwa mambo ya design, kuuza manjumu, unanipata? Hakuwa musician, kuna biashara ingine alikuwa ameanza kufanya, ndio maana mlikuwa mnamuona kwa hizo interview. Lakini hapa Kenya mtu tu ni msanii, hakuna kazi ingine anafanyaga, lakini ako kwa hizi podcast. Podcast leo imekuwa na pastor, podcast kesho imekuwa na politician, podcast kesho imekuwa na daktari wa mifupa. Msanii pia ako hapo, but ile kazi kubwa ya msanii anafaa kuwa anafanya ni kutoa mziki. Hiyo msanii hayuko. Hawa wasanii by the way mnaona kwa podcast sana, kwa charts wako chini. Kuna huyu artist Mjaluo alidedi, nimesahau jina yake, lakini huo msee mimi kwangu alikuanga mnoma kushinda Prince Indah. Mi nawaambia tu, lakini nikajiuliza Prince Indah nimemwona kwa podcast ngapi? Unanipata? Msanii, jua kupreserve energy yako ni important. Hakuna kitu muhimu kama hiyo. Jua kuficha energy yako, uangalie vile una move, itakusaidia sana. Usipatie kila mtu energy yako. Kuwa na principles. Kitu sad sana mi huwaambia ni sad, wasanii wetu wana trendingi for the wrong reasons. Sijui kama mnaniget. Mkishaenda kwa hiyo podcast tunaona nani ana trend, sijui alisema bibi yake ama demu yake nini, nani ana trend, sijui akiwa mdogo, sijui alifanya nini. The only time mtasikia Nyashinski ana trend, akona show, akona show place fulani. Simlan tu from Nyashinski ama juu nikitoanga example na wasanii wa nchi zingine mnasema nawatetea. La nini hiyo hiyo secret tu moja from Nyashinski. Nyashinski hu trend saa ngapi? Mshaisikia ndoa ya Nyashinski ikitrend ati sijui wanaulizana nini na bibi yake? Mshaona Nyashinski akileta sijui amepost watoto, amebeba watoto? Nyashinski ile wakati ninakumbuka alitrend, Nyashinski anafanya harusi, of which iko sawa, story imeisha. Ye ni msanii. Angalieni kila time Nyashinski ata trend, ana trending for the right reasons. Ye ni msanii. Wasanii wengine wanaenda hadi boxing na bado unafikiri umesambaratisha energy yako huko, utarudi kwa mziki na iwaka. Mziki ni spiritual, nawaambianga every day, music is spiritual. Nyashinski, angalieni, mi sitaki, unajua sahi nikiongea mtasema mimi ni mbaya. Angalieni next Nyashinski ata trend itakuwa juu ya mziki. Alienda akachukua ile pesa ya Sony. Niliwaambia Sony walipatia Nyashinski pesa ya kuretire, walimpatia pesa mzuri sana because huo msee ni msanii tu hapa Nairobi, but kitu ili trend ni Nyashinski sijui ako na deal na Sony, basi hiyo story imeisha. Every time huyo jamaa utrend ni juu ya mziki. Wasanii, Punguzeni podcast. Sawa? Hizi podcast zingi hata mtaani zitutafutie mavijana wengi wana invent vitu za maana, zituletee hapo waongee. Wachaneni kabisa kabisa na wa discourage kwenda kwa hizi podcast. Hazitawasaidia kitu. Na in fact, nataka nyinyi watu mnanisikiza muwatch. Any artist unamwona kwa mapodcast, kimziki ako tu hapa stagnant. Hatutaki kujua pale ulilelewa. Unanipata? Hizo ni story mingi zako personal. Na hizo vitu personal ndo mnaletaga zinawaharibia bado brand. Hatutaki kujua vile uliteseka ukiwa mdogo. Hiyo hatutaki. Tunataka mziki. Hizi podcast afadhali muachie upcoming artist. Unanipata? Upcoming ule mtu tutamdiscover kwa hiyo podcast. Lakini unajua ama podcaster ni watu wa ufala, hawawezi leta upcoming artist. Because upcoming artist hana views. Wanatafuta watu watawaletea views. So in short, ama podcaster mnawasaidia sana sana. Na wanaishi na career yenyu. Ingekuwa best watuletee upcoming artist wakuwe legit. Kama unajua mapodcaster wengine hapa wanajifanya wazuri lakini ni watu wa ufala. Hiyo nawaambia tu for free, si watu deep down, si watu wapoa. Hiyo nawaambia for free, si watu wapoa. Kama ni kuhost, tuletee upcoming. Si unatakanga kuhost msanii? Lakini hata nikisema hivyo naongea tu ushebedu because wasanii wetu hawasikiagi. Lakini mimi nawaambia anytime utaona msanii anaenda hizo podcast, jua ni msanii wa ufala. Msanii ametoa ngoma, marketing style yake Nairobi Gossip. Haya, hata mimi sielewagi hiyo biashara mnafanyaga na Nairobi Gossip. Yaani ya hapana. Hiyo sielewagi ati unapostiwa tu hivi mara moja. Nairobi Gossip wanapostigi hadi nini ma upcoming artist na wanaandika hapo, hata nisiseme upcoming, ngoma ya ufala, lakini wanaandika sijui nani comes with a new banger. Ukienda kusikia, nilionaga hiyo kitu kwa Nairobi Gossip 1962 new banger. Nikienda kusikia hiyo new banger, utajua huyu mtu ako biashara. Tuambia nini ukweli? So hii ndo marketing style ya msanii wa Kenya. Post to Nairobi Gossip na ende podcast kutuambia juu ya album. Mbona hukufanya marketing? Tuambia nini ukweli? Nyashinski ametoa maalbum, anapanganga marketing yake. Sitaki kwenda kutumia msanii mwingine kwa hii kama example because mtasema natetea wasanii wengine. Nataka kutumia msanii wa hapa Kenya. Ile album ya Nyashinski nawaambia ni hatari, na sidhani kama umse ataitop ni To Whom It May Concern, because hiyo album ya Nyashinski nawaambianga umse aliandika na feelings mob sana. Hiyo album ni mbaya, but hiyo album ilisonga. Mulimuona kwa podcast. Chris Brown mmemwona kwa podcast ngapi? Sasa anafanya tour, nimeona ingine ameingia studio na fly na kitu ingine, yani ni hatari, anajaza tour every day. Mmemwona kwa podcast gani? Nauliza tu. Kama si Drink Champs inaitwa hivyo. Hiyo ni podcast ya mziki na ako relevant hadi saa hii. Saa ile Drake alikuanga na issue na Kendrick Lamar, mulikuwa mnamuona kwa mapodcast. Ni sad sana. Unajua mimi nasemaga vitu zingine, wasanii wetu wanaona mimi ni mtiaji, lakini hizi ni vitu tu zita protect brand. Ni poa kuonekana less as an artist. Usikuwe tu kila saa uko hapa, kesho uko hapa. Hey bro, hapana. Unanipata? Wasanii wetu ni machakas. Kuna mali pengine ukienda huko TZ ukutane na msanii, watu nani picha, ah. Hata Nyash sahii akitembea tu hapa watu watamkimbilia. Mnasikianga Nyashinski mafans wake ni wasanii, na unafikiri ni kwa nini? Because hawamuonagi. Niliwaambia juu ya Kipara, Kipara kwa podcast, niliwaambia na sidanganyi. Any artist anasikia Kipara Ako na shida kubwa sana na ata struggle kwa hii music industry. Wacheni hivyo. Any artist ako kwa hiyo Socks tour, sijui Socks shows, hata ienda mahali atashindanga tu hapa. Angalieni, hata nimeona Buti ako hapo, ule Breda. Yani ni wasanii wako stagnant, hawana career. Ule mwingine ule anaitwa Lil nani, ule aliimba ngoma ya Shada, Lil nani huyo pia ako hapo. Yani any artist, mi nakwambia, ukiingia kwa hizo vitu za Sauti Socks hakuna pali utaenda. Ingekuwa hii kitu sijui Socks tour nini inafanywa na mtu mwingine ule si musician, ni poa kuingia hapo, but mnafaa kujua hiyo ndo character ya Sauti Socks, always kukanyagia wasanii. Hiyo ndo kitu ilikosanisha awase na Otile Black. Sauti Socks Kipara kwa hii interview, kwa ile interview, kwa ile interview. Diamond analipwa pesa mingi kumshinda. Nyasha analipwa pesa mingi kumshinda. Kipara kwa ile interview ako too much available, na ndo maana aliblunder because ajui kusustain energy yake, aliblunder. Kuna Wakenya saa hii hawapendi Kipara, ana make decisions za ufala because ako everywhere. Sa mi nashangaa na hizi mapodcast si za mziki, hatuambii stori za mziki bro, value yako itaenda chini automatically. Kila siku mnatupigia story oh, yani kuna alafu unajua hata mimi kuna story zingine kama wasanii nimekuwa nikiona kwa podcast, nikishajua hizo story juu yao, hiyo kitu haitoki kwa kichwa yangu. Yani vitu singefaa kujua ni vitu tu zako as an artist personal, zile unafaa wewe ujieke, lakini ushatuambia kwa podcast, sasa tunajua huyu alikuwa mwizi, huyu alikuwa anavuta gum. Yani hadi wengine wanasema yani ni sad. Mnaenda kwa podcast mnaongea vitu za ujinga ati niko na nyoka kama hapana. But unajua mi niliwaambia kuna wasanii wengi career yao haingii 2027. So as an artist na we ni upcoming, soma hao wasanii vitu wamefanya, hizo mistake, we usifanye hizo mistake. Because mi nawaambia Kenya lazima itatoa msanii atakuwa mkubwa, design ya kina Burna Boy na Davido. Sahii nimeona kuna movie fulani ya mablacks, nimesahau vile inaitwa, sijui Blood and nini, but ukisikia mtu ameimba kwa hiyo movie ni Burna Boy. Ngoma zake ndo zimetumika kama soundtrack, ama yeye ndo alikalishwa hapo akaambiwa andike ngoma hiyo movie. Burna Boy alikuwaga World Cup, na mi huwaambia Wakenya wanakuanga na hiyo privilege, wanaweza imba kizungu vizuri kushinda wa Nigeria, but Wakenya hawaitumiagi vile inafaa. Nawaambia Wakenya wanaenjoy, wasanii wa Kenya wanaenjoy kuvuta shada, kukunywa hizi mapombe na kukua tu hapa local. So wewe kama we ni msanii uko na vision ya kwenda far, usiingie hiyo trap. Bado inarudi kwa management, watu umejisurround nao. Toxic alikuanga na hiyo opportunity, lakini alirudi tu ugeto. Nilimwambia angalieni zile video za Toxic alikuwa na shoot, sawa anaimba poa, lakini video alimanage kuhepa ma podcast, lakini nilimuona kwa podcast ingine, of which hiyo ilikuanga sawa because hiyo podcast niliona Toxic ni ya wasanii, nanipata, but brand yake video ameenda ameshoot video, amefanya ngoma na Inspector Tumbo Quarter, si mnamjua? Hiyo ngoma ni pathetic, video ni pathetic, unashangaa. So mimi naambia our young upcoming artist, angalieni blunder ase wanadu na mjaribu mdo better na mfanye vitu different because mko na world saa hii mnaweza conquer. Saa hii kuna mneti, hatuko ile era ya magatekeepers. Hiyo ndo kitu mnafaa kujua as artist, hatuko hiyo era. Saa hii mko na chance ya kufly.